Karibu Tuzo Online.
Usiniambie habari ya Raja, niambie kwanza habari ya Horoya, ndiyo yuko mdomoni kwangu. Raja nitakwenda kushughulika naye nyumbani kwake. Niache kwanza nimalizane na huyu atakayenipa pointi 9 ambazo nitakuwa nyuma ya Raja, alafu Raja tutakwenda kujuana pale pale nyumbani kwake Moroko.
Kwa hiyo kati ya nyie na Vipers na Simba nani Zuena?
Sisi Zuena, wao Mayasa.
Kwa sababu gani unasema hivi?
Na narudia tena, wao wametuita sisi Zuena, wao Mayasa. Ninajua kwa sababu kwanza basi niwaite tu hivyo hivyo Mayasa.
Kabisa.
Kabla hawajatua jijini Tanzania walituma salamu kwamba tunaenda kucheza na timu ya Simba nyumbani kwao Zuena.
Zue.
Umeona?
Ndio, na sisi hilo jina la Zuena halijawahi kutokea kabisa kwetu. Tunashangaa limeanzia kwao na tumekuja kuwathibitishia kwa sababu tuliwaambia kutokana na posti yenu imewahukumu na imekuja kuwahukumu hapa.
Kwa sababu gani unasema imewahukumu?
Kwa sababu waliita jina ambalo hatunalo.
Na walisema kwamba nyie na wao kiwango chenu ni sawa. Umeona? Tunafikiri kiwango kimeonyesha kwamba ni sawa au la?
Si sawa, kwa sababu tumewapiga kwao, tumewapiga na nyumbani, tumewapiga ndani nje.
Mmebakiza mechi mbili. Mmebakiza na Raja Casablanca, mmebakiza na Horoya. Lakini final yenu ni versus Horoya ambao mnakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Mnafikiri mtawafanya kitu gani Horoya?
Yaani mechi yetu ya fainali ilikuwa ni leo na Vipers. Vipers tushamalizana nao na tulikuwa tunaomba pia Raja amalizane na Horoya vizuri. Horoya kule kapigwa 4. Kwa hiyo sasa anapokuja hapa tunamlowesha, analoa.
Katika group lenu mko nafasi ya pili. Mnafikiri hii ni njia ambayo itafanya nyie muweze kuendelea mbele?
Ndio maana yake, kwa sababu zinapita timu mbili,
Najua kwamba na Horoya naye ana nafasi ya kupita.
hana nafasi.
Kwa sababu gani nasema hivi?
Ameshapotea kwa sababu kapigwa ndani nje, kapigwa kwanza leo kapigwa na Raja, alafu anakuja kwetu hapa tunammaliza kabisa. Hatuwezi kuachilia mahali tulipofikia sasa hivi.
Jua kwamba Horoya akikufunga na yeye anapita.
Hawezi kutufunga, hawezi kutufunga.
Una uhakika unachokuongea?
Na uhakika kwa sababu nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu.
Muongelee Clatous Chota Chama kwa ufupi.
Clatous hatuna cha kumdai, hatuna cha kumdai. Yule ni MVP, ni Clatous Chama. Yaani yeye ni kila kitu kwenye Simba, kwa sababu timu inapofika kuzama anaibuka na anafanya vitu vyake na anamaliza. Na ndio maana tulisema hivi, kocha kama hawezi kuingia kwenye mfumo wa Chama, yani Chama hatakiwi kuingia kwenye mfumo wa refa, ila refa anatakiwa kuingiza kwenye mfumo wa Chama, na ndicho kilichotokea.
Nikikupa nafasi ya kumchagua mchezaji bora mechi ya leo unaweza kumpa nani?
Kaka, hata ukipiga kelele hapa kila mtu anasikia, wote watasema Chama, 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 Triple C.
Kwa sababu gani ni Chama?
Mambo yake aliyoyafanya yanaonekana uwanjani na kila mambo yote aliyofanya uwanjani yanaonekana na kila mtu amekubaliana.
Mambo yake vipi tukisema kuhusiana na Inonga kumpa man of the match?
Hapana, bado, bado, bado.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Nasema amefanya kazi kubwa, lakini kazi aliyofanya Chama amemaliza kila kitu.
Inaonekana Inonga amefanya kazi kubwa.
Kama sio Chama tusingekuwa tunaongea sasa hivi hapa. Hakuna mwana Simba ambaye angekuwepo hapa.
Waambie, waambie.
Unapenda kuambia nini fans of Simba wote kwa ujumla?
Wape habari hao.
Bwana, Simba ni timu na ni timu kubwa Afrika, na ndio maana imepaniwa. Haya matokeo tunayoyapata si matokeo saizi yetu, kwa sababu tumepaniwa, kwa sababu kila timu inayocheza na Simba inajua kwamba inacheza na timu kubwa.
Ni timu kubwa.
Kwa hiyo tunapaniwa, kwa hiyo tunapaniwa.
Naam, naam, naam.
Wanasema kiwango chenu kwa sababu kimeshuka.
Hapana, kijashuka, tuko juu, tumepaniwa kaka.
Kabisa.
Ndio, kila timu tunayocheza nayo imetupania kwa sababu historia ya Simba inajulikana Afrika
Waambie.
Na kwenye kundi lenu wanasema timu nzuri ni moja tu ambayo ni Raja Casablanca.
na Simba.
Yana kweli na watu wanasema ni Raja Casablanca tu.
Hao ndo wanaosema si ndio Simba. Raja afu baada ya Raja Simba.
Na Raja kazirisha hilo kwa sababu mpaka sasa hivi hajafungwa mechi hata moja.
Tunaenda kumfunga sisi, tunaenda kumfunga sisi kwao.
Mnaenda kumfungaje?
Tunaenda kumfunga sisi kwao. Hajafunga, tunaenda kumfunga sisi kwao.
Basi nipende
Tukiwa tumeshafuzu, tunaenda tena tunamfunga pale kwao.
kushukuru sana.
Asante.
Tumemfunga Viper, game haikuwa rahisi, kwamba tumepata pointi tatu kwa nguvu kubwa sana, lakini pia tuko sehemu salama, tunamuita Horoya. Niwaambie wana Simba tu, jukumu letu ni moja, kwamba game dhidi ya Horoya tuhakikishe kwamba tunaujaza uwanja, tunatoa sapoti kwa timu yetu tuweze kumfunga Horoya. Ndio kazi pekee ambayo wana Simba natakiwa tuifanye, kwamba tumfunge Horoya, tunafuzu hapa hapa, tunakwenda Morocco kutalii.
Mchezaji wako Clatous Chota Chama leo amefunga, hajatolewa.
Wewe
Umeridhika?
Mimi sio kama labda niseme labda namtetea Storea, ni majukumu ya mwalimu. Lakini Chama ni mchezaji bora na ubora wake unajidhihirisha anapokuwa kwenye pitch. Amefunga goli, lakini pia kuna goli moja la kijasusi ataka kulifunga. Namshukuru Mwenyezi Mungu amelikosa lile goli. Endapo angelifunga Oroya asingekanyaga nchi hii. Angeogopa.
Wewe.
Amini kabisa nakwambia.
Unaona matumaini ya mnyama kwenda nusu na robo?
Sio kwenda nusu, sisi tunaingia robo afu tunagombania kombe. Kwa sababu mechi ya Oroya tunachukua pointi 9. Hakuna Viper ambaye ataweza kutufikia. Itakuwa ni sisi na Raja tu, kwamba sisi tunakwenda robo finali, Simba na Raja Casablanca. Tumfunge Oroya.
Kuna chances za magoli ambazo umezikosa. Unadhani nini kiboreshwa zaidi?
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo. Katika mechi yoyote duniani, mpira wowote, mashindano yoyote, lazima zile chansi za wazi zinakosekana kila mechi yoyote. Kwa hiyo lakini wachezaji wetu wametumia umakini, tumepata goli moja, pia tumelilinda. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumalize utata ili kusudi siku nyingine msimhukumu Robertinho. Nakumbuka baada ya kupoteza mechi ya Raja Casablanca, baadhi ya mashabiki wanasema Robertinho hafai.
Mimi ndo nilikuwa mshabiki wa kwanza kumtetea kocha na kuambia kwamba haya mashindano ni ya kiume sana, kwamba Raja ni timu bora, ndio maana kaifunga Simba, na baada ya kuifunga Simba anaendelea kudhihirisha ubora wake.
Tumalize leo, Robertinho anafaa au hafai?
Leo amemfunga Oroya goli 3 kwake. Kwa hiyo niwaambie wana Simba kwamba haya ni mashindano ya kiume, kwamba yeyote anafungwa sehemu popote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu mpaka leo ina pointi 6. Tuna game moja nyumbani dhidi ya Oroya, ni game ambayo tukipata pointi 3 hakuna kutufikia kati ya Viper na Oroya, tunaondoka sisi na Raja. Kwa hiyo niwaambie kwamba sina lawama na kocha na sikuwahi kumlaumu katika mashindano haya. Haya ni mashindano ya kiume, tofauti na hayo ndugu zetu wala sukari na ugali wanaoshiriki mzee. Haya ni mashindano ya kiume sana, zinakutana zile klabu ngumu sana. Kwa hiyo ushindi tuliopata sio ushindi mdogo kulingana na mashindano ambayo sisi tunashiriki.
Unadhani nani man of the match kwenye mchezo wa leo ukiutazama?
Mimi nampa tu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, pia nitampa na Aishi Salim Manula. Kazi kubwa sana kaifanya. Nawapa sana kongole kwamba wameonyesha kwamba wao ni wakubwa. Tunawashukuru sana wana Simba mzee. Kila mwana tumemfunga Viper, game haikuwa rahisi, kwamba tumepata pointi 3 kwa nguvu kubwa sana. Lakini pia tuko sehemu salama, tunamuita Oroya. Niwaambie wana Simba tu, jukumu letu ni moja, kwamba game dhidi ya Oroya tuhakikishe kwamba tunaujaza uwanja, tunatoa sapoti kwa timu yetu tuweze kumfunga Oroya. Ndio kazi pekee ambayo wana Simba natakiwa tuifanye, kwamba tumfunge Oroya, tunafuzu hapa hapa, tunakwenda Morocco kutalii.
Mchezaji wako Clatous Chota Chama leo amefunga, hajatolewa.
Yeah.
Umeridhika?
Mimi sio kama labda niseme labda namtetea Storea, ni majukumu ya mwalimu. Lakini Chama ni mchezaji bora na ubora wake unajidhihirisha anapokuwa kwenye pitch. Amefunga goli, lakini pia kuna goli moja la kijasusi ataka kulifunga. Namshukuru Mwenyezi Mungu amelikosa lile goli. Endapo angelifunga Oroya asingekanyaga nchi hii. Angeogopa.
Wewe.
Amini kabisa nakwambia.
Unaona matumaini ya mnyama kwenda nusu na robo?
Sio kwenda nusu, sisi tunaingia robo afu tunagombania kombe. Kwa sababu mechi ya Oroya tunachukua pointi 9. Hakuna Viper ambaye ataweza kutufikia. Itakuwa ni sisi na Raja tu, kwamba sisi tunakwenda robo finali, Simba na Raja Casablanca. Tumfunge Oroya.
Kuna chances za magoli ambazo umezikosa. Unadhani nini kiboreshwa zaidi?
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo. Katika mechi yoyote duniani, mpira wowote, mashindano yoyote, lazima zile chansi za wazi zinakosekana kila mechi yoyote. Kwa hiyo lakini wachezaji wetu wametumia umakini, tumepata goli moja, pia tumelilinda. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.